Akirejelea kashfa tata katika Wizara ya Afya, Karua anasema Rais Kenyatta anapaswa kujiuzulu.
The NARC Kenya leadership finds this callous and heartless scheme morally indefensible by any right-thinking Kenyan, irrespective of their ethnic or political affiliation. We propose the following for consideration in the fight against corruption in government. 1, the Office of the Auditor General performs a forensic audit of the 5 billion Kenya shillings and the entire Ministry of Health expenditure since 2014.
Anasema maafisa wakuu katika Wizara ya Afya wanastahili kuondoka afisini na kufunguliwa mashtaka. Ametaja kitendo cha Wizara ya Afya kutaka kumwondoa mkaguzi wa vitabu vya matumizi ya fedha kutoka wizara hiyo kama njama ya kutaka kuficha ukweli.
We find the conflicting statements by the Cabinet Secretary for Health, Dr. Cleophas Mailu, disappointing, inconsistent and symptomatic of a cover-up, including his indication to hire at public expense a private external audit for the monies in question.
Akizungumza kwenye kikao na wanahabari, Karua anasema serikali inafaa kupitia mikakati yote inayoendeshwa na taasisi za serikali kwa kuweka wazi matumizi ya kifedha na jinsi inavyotumika.
We wish to make the following demands on Afya House and the executive as consistent with our constitutional rights to information. 1, full disclosure on when and by whom the decision to procure mobile clinics and other items in this Afya House grand heist was made. 2, full disclosure of the tendering process, including valuation team report, decision making, and non-successful bids.
Kennedy Asiligwa, West TV, Nairobi.